Tunamshukuru Mungu ambaye ametupatia kibali na neema ya kusimama tena mbele yenu siku ya leo. Amina, amina. Nazoea sema haiko neema wala haiko urahisi kusimama hapa. Amina, amina. Huko mwenye wanaweza ambia pia simame hapa dakika 2 na unakuta anajikoyola hapo na anajinyamba hapo. Lakini kwa sababu Mungu akikupatia neema na inabidi akupatie nguvu ya hiyo neema. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema asante kwa baraza letu ambalo liliona vyema na mimi nisimame tena leo mbele yenu. Nasema baraza wote wazee, Mungu awabariki kwa kunipatia neema ya kusimama hapa. Amina, amina. Kwa upekee nasema asante kwa baba Pastor Alexandre, Reverend Alexandre kwa kutupatia neema ya kusimama hapa. Unajua ngelikatala tungelisimama hapa na tungelisimama hapa. Amina, amina. Na bila kukawia, kwa majina anaitika kwa jina la Charles, Evangeliste Charles Mudjone. Niko mume wa mke mmoja.
Amen.
Amina, amina. Usiku ambazo zilipita nilikuwa nasimama hapa, nilikuwa mioto, lakini kupitia mafuta ya mchungaji alitupatia na ndoa nzuri, leo ninakuwa pita moja. Amina, amina. Mke wangu kwenye iko atasimama na atetee mkutano ule, ndio ananipatia raha ya maisha sahihi. Amina, amina. Haleluya. Na jana wewe ambao kukua ulipitwa sana, lakini hatutarudia zaidi kulia jana. Amina, amina. Kila mmoja ambaye ameona tayari amekwisha ona somo yetu, na hiyo somo tulianza toka jana, lakini hata tufanye revision mbio mbio kwa kupita kabisa. Msomaji atakuwa haraka kabisa kwa kutusomea. Tulizungumza toka jana somo ambayo inasema ya kwamba kuvunja agano mbaya. Amina, amina. Haleluya. Na tukazungumza tukasema ya kwamba agano ni nini? Agano ni makubaliano ya watu ama mahali, watu ama watu wawili ambao wanakamata agano, wanakamata makubaliano. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Na tena tukakamata tukaonesha ya kwamba kuna aina saba ya agano. Amina, amina. Aina ya kwanza tukasema ni aina kati ya mtu na mtu. Msomaji mzuri atukamatie haraka ili tuende Mwanzo 31 43 44 yake. Msomaji awe haraka kabisa. Mwanzo 31 43 34 yake.
Kitabu cha Mwanzo sura yake 31 mstari wa 43.
Mwanzo, ndio. Ndio, mwingine samahani, mwingine ataanza tutafutia kitabu cha Kutoka 23 20 23 32. Twende.
Mwanzo sura 31 mstari wa 43.
Ndio. Ndio.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Labani akajibu akamwambia Yakobo,
Labani akajibu akamwambia Yakobo,
hao binti ni binti zangu na wana ni wanangu na wanyama ni wanyama wangu, na yote uyaonayo ni yangu.
au binti ni binti zangu, wana ni wana wangu, na zile nyama ni nyama zangu, na hii yote niliyoko naona hapa ni yangu.
Nami naweza kuwatendea nini leo binti zangu na wana wao waliowalea?
Ndio. Shuka.
Tunashuka.
Ndio.
Haya, na tufanye agano
Ehe. Na tufanye agano. Achia pale.
mimi. Amen.
Amina, amina.
Kutoka
Samani kidogo baba. Hii agano ambayo inaandikwa katika kitabu cha Mwanzo 31 43 44 yake ni agano kati ya mtu na mtu. Biblia inatuambia kwamba Labani wakakamata agano. Walipokamata agano wakakamata makubaliano. Manake ni agano kati ya mtu na mtu. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Tushuke kwa agano ya pili, inasema ni agano kati ya mtu na shetani. Nisikie mzuri. Agano kati ya mtu na shetani. Twende soma ile andiko baba.
Kutoka 23:32 yake nasema hivi: usifanye maagano pamoja nao.
Ndio. Usifanye Agano pamoja nao
wala pamoja na miungu yao.
wala pamoja na miungu yao. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulizungumza kabisa na tukafungula kila kitu. Wewe mwenye ukukua huko nataka kuturudisha tena nyuma, lakini acha nizungumze kitu kidogo. Amina, amina. Maandiko nasema aseme usifanye maagano pamoja nao. Wao ni wanani? Wao ni wanani? Usifanye agano pamoja na miungu yao. Miungu yao ndio wanani? Wakati jana nilifungula, nilizungumza nikasema ya kwamba leo tunakuwa na matatizo kwa sababu tunaanza enda enda na hatujui namna gani tuko naenda. Wakati tuko naenda ndio tuko nakuta tunapotea na hatukujua njia gani tulipita. Amina, amina. Aseme usifanye agano nao. Maana yake kila mtu anakuwaka na agano yake yenye anakuwaka anafanya na Mungu wake. Amina, amina. Nikazungumza nikasema ya kwamba kila kanisa yoyote iko na agano yenye ilianza nayo, msingi ya agano yao. Amina, amina. Amina, amina. Nikasema ya kwamba kuna kuwaka wakati tukiomba tunasemaka hivi. Nikapana mfano nikasema hivi. Wakati uko naomba nasikia kama maombi yako nasemaka Mungu wa Pastor Justin Zaninda, Mungu wa Reverend Alexandre. Si ni vile? Si kuna kuwaka tunaombaka vile? Amina, amina. Tunaombaka vile. Wakati ukishaomba vile maana yake tayari unasema agano yenye alikamata na wewe uko ile agano. Maana yake ile agano yenye alikamata na mtu, kama alikamata na mtu, kama alikamata na Mungu, najua agano ndio unatembelea ndani. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Nikaonyesha nikasema ya kwamba leo tuko na problem kwa sababu tunataka kimbia kimbia. Utajikuta unakimbilia mkanisa, haujui kanisa gani unaingia mo, lakini juu ya kuparapara tunakimbia kimbia de gauche à droite, tunakajikuta tunaingia mkanisa yenye mko mo agano ya mapepo. Amina, amina. Amina, amina. Haujui balikamata agano gani? Banakamata agano na shetani. Sasa wakati unaingia mle unakuta kila kitu kilishakajifunga. Kila kitu kilishakajifunga. Lakini kama ulikamataka agano na Mungu kama hapa ku Throne of God ndio utabaki yako. Na njoo kwa neema yako utapatikana. Haleluya. Nikapana mfano nikasema ya kwamba wakati nilifika hapa Kampala, kanisa kwenye nilifikia ni Throne of God. Amina, amina. Mama yangu yuko temwe. Mama Pastor Longa yuko temwe. Wakati nilifika hapa Kampala, kanisa ya kwanza nilikanyaga ni Throne. Na nikasema ndabakia mhumu. Lakini bujene bukanipeleka bukaniwewa nafasi moya, nikaenda kwanza. Sasa wakati kama ukikamata agano na Mungu, jua kama ile agano tu sharti itimie. Haleluya. Wakati ile agano ilinideklare, ilibidi nirudie hapa kwa Throne of God. Na nikarudia kwa sione mbele wala nyuma. Amina, amina. Amina, amina. Nilikuwa nilishapanga vya kupanga, mimi nasema kule ndio kwenda fanyizia mariage. Lakini kumbe ukikamata agano na Mungu, ile agano inatimia. Nilijikuta niko hapa, sijui gisi nilifika hapo, na mimi nafanya mariage na leo niko hapa na leo ni jamais kutoka. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukitaka usirangerange sana mu makanisa, jua ujue balikamata agano gani na Mungu ama walikamata agano gani na shetani. Ndio maana usikamate agano pamoja nao na miungu yao. Maana fasi kwenye unaenda unajua kama unakamata agano yao na miungu yao. Bwana Yesu asifiwe. Tushuke tukamate agano ya tatu, agano kati ya mtu na Mungu. Nikapana mfano nikasema ya kwamba wakati mtu wanambatizaka anasemaka nini? Ninamkubali Bwana kwa Mwokozi wa maisha. Eske tunakuyaka tunamkamatia mshingo tunasema useme? Mnijibie, tunasemaka useme? Inatokaka mweye. Manake unakamata agano yako weye na Mungu. Weye peke. Haiko Mungu ndio anakamata agano na wewe, lakini weye na Mungu. Agano ya nne ni agano kati ya mtu. Ukisoma andiko utasoma katika kitabu cha Ezra 10:3 yake.
Twende haraka. Agano ya nne ni agano kati ya mtu na Mungu. Amina, amina. Agano ya mtu kati na Mungu. Msomaji atusomee kitabu cha Mwanzo 17:1 à 2. Msomaji atusomee kitabu cha Mwanzo 17:1 à 2.
Kitabu cha Mwanzo
Mwanzo
sura ya 17
ndio.
mstari wa kwanza na wa pili.
Ndio.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Samahani. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi,
Ndio. Akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi,
uende mbele yangu ukawe mkamilifu,
uende mbele yangu ukawe mkamilifu,
nami nitafanya agano langu
na mie Mungu nitafanya agano na we Ibrahim.
kati ya mimi na wewe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu anakamata agano kati ya yeye na Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Manake kuna kwaka wakati wewe mtu ukifanya agano na Mungu, Mungu ndiye anafanya agano na wewe. Kama hujafanya agano na Mungu, Mungu hawezi fanya agano na wewe. Lakini Mungu yako yote yenye unaweza fanya, ukitaka kuendelea, taka kufanya agano na Mungu. Amina, amina. Agano ya tano ni agano kati ya Mungu na viumbe. Agano kati ya Mungu na viumbe. Mwanzo 9:9 yake. Mwanzo 9:9 yake inasema kwa ajili ya vile ambavyo Mungu anasema ya kwamba anakamata watoto, mke na viumbe, nyama zote anakamata nazo agano. Manake vyote vyenye uko navyo mnyumba, Mungu anakuwa anakamata agano navyo. Amina, amina. Amina, amina. Agano ya sita ni agano ya mtu na eneo. Hapo ndipo tunakuwa na problem. Tunaweza jikuta ya kwamba hatuendelei, unajua juu ya nini? Juu wa siku tulifika tulifanya agano bila kujua. Amina, amina. Wakati jiulize kwanza, wakati ulifika hapa Kampala ulisemaka nini? Kuko wenye wanafika hapa Kampala wanasema mimi nafika hapa, njoo mimi nafika. Lakini sasa unabaki hapo unaanza lomba tena nchi ya ahadi. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Unafika unasema hapa ndio kwenye mimi nafika. Injo kumbe nilikuwa nateseka kule nilishafika. Lakini tena unaendelea kuambia Mungu aseme nipatie nchi ya tatu, lakini wakati uliingia hapo ulikamata agano gani na Mungu? Agano gani na eneo? Na ndio maana unaweza kukuta tunaingia mnyumba, unafika mnyumba, unashuka kuita watumishi wakusanye, waombe Mungu mnyumba yenye unaingia. Ndio unakuwa unakuta magonjwa, unakuwa unakuta hiki. Nikapana example nikasema ya kwamba wakati watu wanaanza jenga nyumba kabla hawajashimika mti ya kwanza, kisi nilikuwa naona kwetu Bukavu, kabla hawajashimika mti ya kwanza wanakataka kitu. Sote wanakata kichwa ya kuku, banamwaga kwa ile damu na banamwaga kwa soda. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana mwanga kile vitu. Sasa manake katika nyumba zote tunaweza ingia, mtulize kwanza hii nyumba yenye mimi naingia mlikuwa mwagano gani? Mlisemwa maneno gani? Agano ya saba tukasema ya kwamba ni agano jipya. Amina, amina. Na pale ndipo kwa jana tuliachia, na hapo ndipo tunaendelea. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuvunja agano mbaya. Agano mbaya ni nini? Yawezekana babu yako ama tate yako aliwahi fanya agano zibaya na miungu fulani. Sasa ile miungu fulani inakuwa naanza kukudeklare kila siku. Amina, amina. Inakuwa naanza kudeklare kila siku. Nikapana mfano jana nikasema ya kwamba wakati unakuwa uko unatembea, kwa sababu agano kuna kudeklare usiendelee, ukipiga hatua hiyo inakuwa inakukamata, inakwambia uko naenda wapi. Njoo kutaka ya kwamba munyumba yote hakuna mtu benye wanaendeleaka. Familia yote wanakuwaka na maisha ya kufananana. Amina, amina. Siku utaona ya kwamba katika familia yenu yote ni mnakuwaka na maisha ya kufanana, najua muko katika agano. Ni sharti ufanye hatua Ufanye bidii, ufanye nguvu sana, ujitoe katika ile agano ili usonge mbele. Haleluya. Haleluya. Wakati wazazi yetu wa kale, wale wa babu zetu walikuwa wanaishi, hawakukuwa naamini Mungu zaidi, walikuwa naabudu miungu. Tunakumbuka hata kwetu Kaziba, makati niliwahi tembelea yako, kulikuwa na kwa na misonge fulani, mwa misonge walikuwa na kama vitu fulani fulani. Batakamata asali, banakamata roho banakamata na bugali ya mtama, banakuwa na songa, banatia pale. Wakishatia pale wanasema tunapatia Mungu chakula kule, wanakuwa nenda abudu ule Mungu. Sasa hatujuake nini ambayo walikamata agano gani na ule Mungu. Na sasa leo tunaendelea kuishi mwasili agano bila kujua. Amina, amina. Na maandiko yanatuambia kwamba agano inakamataka vizazi nne. Maana yake mimi inanikamata, inakamata mtoto wangu, inakamata mtoto wa mtoto wangu, na inakamata mtoto wa mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndo nilikamata agano, lakini agano linaaffect familia yote mzima. Sasa hatujue wakati walikuwa banakamata zile agano, walikuwa wanakamata agano gani? Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akile agano haiangalie jina ya jamaa yako. Aseme si ndio watoto ya fulani, si ndio watoto ya fulani, haiangalie yake ile. Kama walikamataka agano itakufuata tu. Kama walikamataka agano itakufuata. Haitasema seme baba yangu njoo fulani, mimi sitatembelea mwele agano. Hapana. Inabidi wewe peke kwanza ujitoe ile agano. Baba yangu ni pastere, mimi sitakuwa naomba. Yawezekana baba yako ashajitosha mwele agano, na wewe sasa ungaliki mwele kizazi, taka sana kutafuta Mungu ili ujitoe mwele agano. Amina, amina. Ndio utakuta mwa ile agano unakuwa unajikuta ya kwamba watu banakuwa rabi ne change pas. Unakuwa nakuta mko mjamaa lakini hakuna mwenye anaweza saidia mwenzao. Jua kama mko katika agano. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka piga simu kana nakwambia bwana, mimi nitafuta kupigia simu. Nitafuta kuambia kwamba na mimi unipatie kidogo. Unakuta katika jamaa hakuna mtu ambaye anasaidia mwenzake. Amina, amina. Agano haiangalie ndoto. Na kuwaka fulani, na kuwaka hivi. Agano na kuwaka kitu cha kunyonya ile ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Tu agano iko na kudeklare, iko na nyonya, iko na kurudisha tena nyuma. Ukiangalia mjamaa yenu hakuna mwenye alishaka toka aendelee. Mwenye anaendelea na kutaka akipata kidogo, kuna pia zaruba ya magonjwa, zaruba ya hiki, na unakuta ni wote tena mnakuwa tu tena mnivo moja. Ukitaka endelea na kudeklare kuna kurudisha tu nyuma. Juu haijali na ndoto yako, haijali kuendelea yako. Kile kinajali tu agano. Balifanya nini na hiyo agano? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijali na ile yote. Haihangaiki na ile yote. Kazi yako tu ni kukuya. Sie hatuna bezo yako. Unajua, nakumbuka kwa filmu ndio nilikuwa naonaka wakati wakikamata watu wa esclave, balikuwa nakamataka wanabafunga mshingo. Kutokea wa kwanza mpaka kwa mwisho. Watatelo kasema sema wana balikuwa nakataka manini mu masikio banatia mkamba. Bwana Yesu asifiwe. Ile iko kama vile agano. Agano inaanzia kwa kwanza inafika kwa mpaka kwa mwisho. Kuko vitu vinaweza fanyika mnasema iko normal. Haiko normal. Haiko nini? Haiko normal. Na haitakuwa normal. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Niko naruka kwa sababu hii somo ni kubwa sana. Sasa.
Acha tuzungumze kidogo kwa ajili ya njia ya agano mbaya. Njia ya agano mbaya, kuna njia tatu ya agano mbaya. Ya kwanza, agano ya damu. Agano ya nini? Ya damu. Sasa katika njia ya agano ya damu kuna kuwaka wakati tunafanyaka agano na hatujui kama tunafanya agano. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunafanyaka agano ya damu bila kujua. Na nikikumbuka wakati tulikuwa watoto, kwa sababu ya mapenzi na ujinga, tulikuwa tunafanyaka agano bila kujua. Tunasema hivi ya kwamba ukishapenda mtoto wa watu unakamata unajikata naye anajikata, mnakunywa ile damu. Sasa mnakunywa damu, unasema mimi sitakuachaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atuhurumie. Asante Baba. Bwana Yesu atuhurumie. Sasa sisi tunavikamata viko normal. Tunasema kumbe hatukujua kama tuko tunafanya agano. Agano kati ya damu inadeklaraka sana na inakokotaka mtu zaidi kuliko kila kitu kyote. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza fanya agano kati ya damu. Kuna mifano fulani fulani. Unakamata kujua, unakata, unapatia mwenzako, mimi sitakuachaka, mimi na wewe hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunasema ni agano. Kuna kuwaka watu wenye wanasemaka tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Kisha wanakamata damu, wanakata ko, unasele pale na damu, mwenzako anatia nini? Na damu. Sasa uona vikamata viko normal, lakini bila viko normal mnakamata agano na ule mtu, na mwenye anavunja ile agano anapataka shida. Ni kwa sababu alikamata agano ya damu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo nakuta mtu anaweza kamata agano 50,000 bila kujua. Unakuta mtu anahangaika kwa wanawake, analala huyu, analala huyu, mwanamke analala huyu, analala. Sasa wewe unajua tu niko mplesir ile wale watu wote wenye uko nalala nao, uko nafanya nao agano bila wewe kujua kama uko nafanya agano, kwa sababu mko nachanga nini? Damu. Mnafanya agano ya damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ni matatizo sana, kwa sababu tuko ndani ya vitu hatujui kama tuko ndani. Tunaishi ndani ya maagano, hapana agano ndani ya maagano bila kutokujua. Na ukiangalia agano ya damu kupitia usharati inakokotaka sana. Kama ulilala, kama uliweza kutanana na mwanamke, ukimuona unasikiaka kitu kinakuingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mlifanya agano naye ya damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kumbe tunakuwa tunaishi ndani ya agano bila kujua. Na tutakuwa tuko nasema tunaenda Kanana, tunaenda. Sasa uko naenda Kanana na nani wakati uko katika agano? Jitoe kwanza katika agano ndio tuende Kanana. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee tafadhali Walawi 9:9 yake. Walawi 9:9 yake.
Kitabu cha Walawi sura yake ya 9 mstari wa 9, tunasoma kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Amen.
Kisha wana wa Haruni wakamsogezea Haruni ile damu, naye akatia kidole chake katika damu na kuitia katika pembe za madhabahu, kisha akaimwaga hiyo damu hapo chini ya madhabahu.
Ehe. Ndio. Ehe. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko yanasema nini? Wana wa Aaron wakasogeza damu. Unasikia kama damu iko na nguvu sana. Damu. Hii damu ndio tunachezeshaka tu, iko na nguvu. Angalisho na damu. Wakakamata damu, akakamata kitu, akaingiza, akanyunyiza kwenye madhabahu. Akatia kwenye madhabahu. Akafanya agano ya nini? Ya damu. Bila boy kutokujua kama wamefanya agano. Sasa tuache sana kufanya agano bila kutokujua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Turuke kidogo kwa sababu muda wetu uko kidogo kabisa. Kuna agano kupitia jina. Kuna agano kupitia jina. Kuna agano kupitia nini? Jina. Sasa na hii agano watu waliwahi ifanya bila kujua. Watu waliwahi itendea, waliwahi itembelea bila kujua. Na watu wengi leo waliishi muagano ya jina bila kujua. Ukijua ya kwamba uko katika agano ya jina, kuko vitu ambavyo vitu kama fulani hivi. Kia kwanza utakuta ukiangalia, ukijua kama watu wiko muagano ya jina, unakutaka mumwao mnakuwa kama ufu. Mnakuwa kama tu kiduru kiduru kimoja hivi. Ensini ya kwanza ile. Ya pili utakuta walevi ni wakunywa ya pombe. Manake wewe ni walevi kwa walevi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ya tatu ni wakichaa. Manake yeye hawezi kusikia. Ukimpatia reproche hata kusikia. Yeye anakwambia vile ni vyenu vile. Mimi siko mwa vile. Bwana Yesu atusaidie. Ya nne, usharati. Ukikuwa naona zaidi sana unapenda usharati, jua kama uko mwagano ya jina. Amina, amina. Amina, amina. Msomaji atusomee kitabu cha Mwanzo 17 4 à 6. Tena naruka nasoma 32 28 yake. Mwanzo 17 4 36. 4 6. Kisha unaruka Mwanzo 32 28 yake. 17 4 à 6.
Mwanzo 17:4 à 6.
Ndio.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen. Sikia mzuri.
Mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi,
Mimi Sikia mzuri.
wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu,
Wala jina lako hautaitwa tena Abraham.
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakamata agano kati ya Ibrahim, anamwambia kwamba uliteseka lakini ukanitafuta. Mie na wewe hatutafanya agano ya damu, hapana. Lakini kitu ambacho tutafanya, tutakamata mimi na wewe agano ya jina. Akamwambia nini? Wakati ulikuwa katika mizimu walikuita jina, lakini wakati unakuja kwangu, sharti sasa na mie nikutoe mu mizimu nikupatie jina ili tufanye agano. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia kwamba akasema ya kwamba hautaitwa tena nani? Hautaitwa tena nani? Abrahamu, lakini utaitwa sasa Ibrahim. Sijui kama unaelewa mzuri. Maana yake nini? Tulifanya agano ya jina. Sikia, balikuwa na kuitaka Masumbuko, lakini leo hautaitwa tena Masumbuko, utaitwa Tuendelee. Hautaitwa mateso, utaitwa raha. Haleluya. Na ukiangalia kwa hii kitu ya jina hii inakuwaka au moins à 50% jina inafataka mwenye nayo.
Si wazazi tuko naangalia jina ya kupatia watoto. Ngoja niwapatie hata mfano mmoja wa Biblia. Kulikuwa mtu mmoja balisha mbandika kijina kiapate hapa hivi. Ule tipe banampatia jina inamshinda uzito. Lakini akapenda jikompare sawa sana mwenye iko na jina yenye iko léger. Inamaanisha nini? Yesu jina yake kila mwanasemake anafanyaka nini? Inatikisaka na inakuwa iko teketeke. Yesu akatembea yule ya nini? Ya maji. Lakini kukakia tipe mmoja naye akapenda atembee yule ya nini? Ya maji. Sasa yeye anakela ukaramusi kwa tembea yule ya maji, hakujua kama jina yake tamdeklare. Petro njoo ule anasema na mimi nikufuate baba. Petro akakuya, anakuya kwa tembea, jina yake kamdeklare. Maji na nijue vitapatana siku gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanjo lijiwe. Kisha unapenda ujikompare na upite ule ya maji. Mtapatana siku gani? Eh? Siku gani mtapatana? Si wewe uko unataka tu ukufe tu, unaita kifo ya haraka haraka na unajua jina lako wewe nani? Asa Petro akaanza shuka kwa sababu ya jina. Jina kaanza mdeklare. Lakini sikia nikwambia kwamba hata ukuwe na jina gani, hata ukuwe na nini, ukimpokea tu Bwana Mwokozi wa maisha yako, anakulokotaka, anakutosha kule kwenye ulikuwa, anakupandisha yulu. Petro alianza kuzama, lakini ilibidi Yesu afanye intervention rapide, amukamate, amulopole kule, amupandishe yulu. Na shie jina zetu ambazo walitupatia za kizazi zinaendelea kutubloke, lakini leo inabidi zituachilie tuendelee mbele. Na wale wenye walisemaka kundu kundu wataendelea, na sisi tutawaambia kwa jina la Yesu tunasonga mbele. Kwa jina la Yesu tunaendelea. Kwa jina la Yesu walishasema tutatoka Kampala, kwa jina la Yesu tunaenda. Oh, hautapandaka mvio, kwa jina la Yesu tunaenda. Oh, wewe ndio utakuwa unabakilia kama uchungu. Kwa jina la Yesu utaanza kula nyama. Sio kwa mwele maisha. Ni premier 31 na kulaka legume bakishanjeni kama uchungu. Agano ya jina ni agano ya nguvu sana. Soma ile nyingine andiko. Soma ile nyingine andiko.
Tunaendelea na kitabu ya Mwanzo,
32:28 yake. Sikia watu ambao walifanya agano na Mungu walikuwa namna gani? Ndio.
Mwanzo 32:28.
Ndio.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo,
Akamwambia, jina yako hautaitwa tena Yakobo.
ila Israeli,
Tokea leo utaitwa nani? Israeli.
maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sikia sana nikwambie, Mungu akikamata jina, akikamata agano ya jina na wewe, unajua hata kama unaendelea. Kwa unajua tu hivi Mungu akikamata jina, agano yako ya jina, unasonga mbele. Haleluya. Kulikuwa mtu ambaye baba alipatia jina, ilikuwa jina ya mtu mmoja. Yeye ndio nani? Yakobo. Lakini ilibidi Mungu ambadilishie jina kwa sababu walijua namna ya kutafuta Mungu, namna ya kuvunja agano ya jina. Akasema ya kwamba hata malaika akuye sitaitika. Njoo mwanadamu mwenye alivunja malaika mbavu. Amina, amina. Akamvunja ubavu. Alipomvunja ubavu, maandiko yananiambia kwamba wakati ulitafuta kucha, malaika kamuuliza ya kwamba nikufanyizie basi nini? Ukikucha ningaliki hapa ni matatizo. Pale pale Mungu akasema ya kwamba tokea leo hautaitwa tena Yakobo. Yakobo ni jina ya mtu, lakini tokea leo utaitwa Israeli. Si leo siku zote tunasemaka tuko wana wa nani? Maana ukikamata agano ya jina mzuri, Inakufikisha mahali ambako hukujua. Ninakuachaka mahali ambako haujui. Amina, amina. Unakuwa unaanza kuta watu boy banalotaka tu mandoto za biko tu kule kwao, banakuwaka tu kule. Jiulize, niko hapa Kampala, nilikuwa nalota vya Bukavu. Ndakuwa nafanya nini Bukavu? Eh? Niko tena narudia nyuma. Maanake jina kuna ni declare, kuna niambia kuya huku peti. Kule kwenye huko hautaenda fasi. Kule kwenye huko hautaendelea. Lakini kwa jina la Yesu tutavivunja. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati unazala mtoto wako, taka kumpatia jina. Taka kujua jina gani ninampatia. Haleluya. Taka kujua mimi nampatia jina gani. Hii jina ina mafaa gani? Hii jina inamsaidia kunini? Haleluya. Usimpatie jina yenye haujui mtu gani alifanyaka nayo agano. Kisha unakuwa unaanza kuta bale watu wanakuwa tu vile vile. Ni kwa sababu jina yenye kuna mdeclare. Amina, amina. Amina, amina. Dalili ya agano ya mwisho, agano ya nywele. Ambia ndugu yako nywele. Mwambie nywele. Asitagusa kusukiwa, usiogope. Mimi nasema nywele, mimi nasikia unasema sio kusukiwa. Mimi nataka kuonesha tu dalili ya agano ya nywele. Katika Biblia kuna mahali pamoja ambako wanasema Shekemu. Shekemu ilikuwa mahali ambako wakati mtoto alikuwa anazaliwa wanamkata nywele, wanaenda wanavitia mavitu na wanaandika kwa jina lake. Sasa walikuwa wanafanyaka agano ya nywele bila kujua, bila wewe kujua kama wanafanya agano ya nywele. Amina, amina. Unazaliwa unakuta tayari baba yako alikufanyishaka agano ya nywele bila kujua. Haleluya. Unakuta walikataka nywele yako, kulikuwa kakitu walikuwa natiaka. Manake kuanzia pale mie yangu ile pale Charles Brave fulani fulani fulani, si wote umachopa huko pale mko kama nywele watu na wanaandika majina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao ninapenda zaidi ambao walifanya agano ya nywele munjia ambayo inafaa ilikuwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walifanya agano ya nywele, walifanya agano ya nywele kwa watoto wao pamoja na Mungu wetu. Wakati mtoto alikuwa anazaliwa, walikuwa wanakamata nywele wanazibeba mbele za Mungu, wanamwambia Mungu, si hapa, tuko hapa. Ndio maana jana nikasema hivi ya kwamba msikuwe na wazee seme wakati wanasemaka tulete mtoto tumuombee, inakuwa juu ya tukie tufanye fete. Haikuwa juu ya tukie tufanye fete. Inakuwa juu tutake tufanye agano ya wewe baba yenye uko nayo, ya mama yenye iko nayo, na mtoto akuwe nayo ya ule Mungu wako. Inakuwa rare sana ukute mtoto mwenye aliombewaka mkanisa, inakuwa 3 kukumi wala 1 kukumi ndio nakutaka biko nahangaika biko mubya mubaya. Lakini wale wote wenye walipata neema ya kuombewa unakutaka biko munjia yenye inafaa. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu atuhurumie. Sasa kukakia mwingine ambaye akafanya agano ya nywele bila kujua. Hakujuaka kama kulikuyaka mtu ambaye anataka kumnyang'anya nywele. Samsoni, ukisoma kitabu cha Waamuzi sura 16 mstari wa 17 hadi 20 inasema ya kwamba Samsoni wakamkamata wakamkata nywele. Walipomkata nywele wakaamsha Samsoni, wakamwambia kwamba Samsoni, Wafilisti wanakuja.
Samsoni hakujua ya kwamba kwenye nywele yake ndiko kulikuwa kwa agano yake yeye na Mungu. Kwenye nywele ya Samsoni ndio kulikuwa kwa agano yeye na Mungu. Sasa yeye kulamuka akasikia hakuna tena nguvu, kwa sababu wamekwisha kukata agano. Usikuwe mtu ambaye wa kukata agano. Kuwa taka sana kuwa mtu ambaye unasimamisha agano yako wewe na Mungu. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji tusomee tafadhali. Waebrania 12:14. Na hapo tunamaliza. Waebrania 12:24 yake. Fanya haraka.
Kitabu cha Waebrania
Ndio.
sura ya 12 mstari wa
12:24.
Some Waebrania inasema hivi: na Yesu mjumbe wa agano
Ndio. Sikia sasa, twende pole pole baba. Na Yesu mjumbe wa agano jipya,
na damu ya kunyunyuziwa
na damu ya kunyunyuzia
inenayo mema kuliko ile ya Habeli. Amen.
inenayo mema kuliko hiyo ya Abeli. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kwa agano ya saba, ni agano jipya. Sasa kulikuwa mtu aliacha mbingu, akaacha ufalme, akaacha sifa, akasema ya kwamba hawa watu walifanya agano nyingi, walifanya agano ya kimapepo, wakafanya agano ya hiki na hiki, lakini inabidi nikuye na mie nifanye agano sasa nao. Ndio akakuya kama agano jipya. Yesu akadondoa, akakuja kudunia ili afanye agano na sisi. Na ndio maana ukikuta ya kwamba ukimwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, agano zote zibaya zinakuachilia, kwa sababu unamwamini. Amina, amina. Kwa sababu uliamini ambaye alikuja akamimina, akakamata damu yake, akasema ya kwamba ninakubali kufa kwa ajili ya wanadamu. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kufanya agano, watu wengi wanafanyaka agano na sacrifice. Wanatoaka sacrifice. Sasa na sie ilibidi kukia mtu ambaye atatufanyizia sacrifice ya damu. Ya damu ni Yesu Kristo. Ndipo alitoka dunia, alitoka mbinguni akashuka kudunia. Akakubali bamuvule manguo, bamutemee mate, bamuingize mkuki ubavuni, akasema ya kwamba yote inafanya nini? Imekwisha. Akakubali aseme zile agano zenye tulifanyaka zote anakuja nazivuta. Sikia nikwambie, agano za watate yako walifanyaka zishindwe katika jina. Kama walikamataka maagano wakasema ya kwamba si hatutasongaka mbele. Leo ule Mungu mwenye tunaombaka, ile jina la Yesu Kristo zifungue katika. Walisemaka hautazalaka, lakini leo ule Mungu mwenye tunaombaka tulikamata naye agano, le Dieu de chez nous, Mungu wa watumishi wetu atafungua katika. Kulikuwa watu wanasema sema nyie mtabakia pale. Sikia, batakia watu wanasikia ulienda na wewe Mungu tayari, kwa sababu ameshakupatia agano jipya, unaendelea mbele. Baba na kwa biko kutafutia hapa, banakia sikia kesho ulishakuwa kule, ulishakuwa kule, na wanaanza tafuta nimero yako panaikosa, kwa sababu uliingia katika agano jipya. Haleluya. Unaweza kuwa katika agano jipya lakini hauingia mo kinaganaga. Na ndio maana unakuta vitu haviendelee. Uko amo na hauko. Mgulu moya iko huku, uko mwagano jipya, yengine iko kwa agano. Ukigonga kidogo anasema mniitie kule kwetu waulize hiki na hiki. Na sasa nakiona naambia pastere, ase papa niombee niko nasikia, tutakutafutia wapi? Tutakutafutia wapi? Tutakutafutia kwa Mungu, tutakutafutia katika agano la kale. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Tutakutafutia kwa miungu, tutakutafutia kwa Mungu. Ukifanya agano na Mungu, baki kwa Mungu. Achana na miungu yote. Na ndio utakuta kila kitu kinaendelea. Haleluya. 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 Ase le Dieu de chez nous, Mungu wetu, Mungu wa kwetu. Sasa tuko naenda tafuta tena Mungu wa wapi isipokuwa hapa kwetu? Banapiga ngoma na pendo, tunasema kule ndio wanaombaka. Esko unajua walifanya agano na nani? Taka sana kutafuta Mungu wa kwenu, sio Mungu mwenye anatendaka. Mungu wa kwa watu watendake, lakini Mungu wa kwenu anatendaka. Mungu wa kwa watu wa fungu lake, lakini Mungu wa kwenu anatendaka. Uko mtu mwenye anaweza enda anasema mimi naenda kule. Na leo ndio ilikuwa siku yako ya baraka. Mungu anakutafuta na kukosa. Kesho unaweza sema Mungu we, mimi mwene kanisa siendelee yake. Mimi mwene kanisa sifanyake nini? Probleme haiko kanisa. Probleme ni watu haujue kukamata agano. Leo uko hapa, kesho uko hapa. Taka kukamata agano na Mungu wa miungu. Amina, amina. Amina, amina. Maandiko yananiambia kwamba seme kulikuwa watu watatu wenye walikamata agano na Mungu juu ya miungu. Meshaki, Shadrach na Abednego walipokamata hiyo agano, bakawatia katika tanuru la moto. Walipowatia katika tanuru la moto, kwa sababu walikamata agano njema, kukakuja mtu wa nne akaneutralize moto. Sasa na sie kuna wakati wanatutumiaka mapepo, kwa sababu tuko na Mungu juu ya miungu, wanazitupa zinakuwa zinamwagika saa maji, kwa sababu tuna moto. Acha Mungu atubariki. Amen. Tusimame tafadhali.